Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema na kibali hiki malango ya masaa haya. Nakushukuru e Bwana Mungu mwenye nguvu, mtakatifu wa Israeli, uliyeketi mahala pa juu, makerubi na maserafi, wazee 24 na wenye uhai wanne na malaika wako wanasujudu, nami naungana nao kukuabudu wewe peke yako unayestahili kuabudiwa, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Sante e Mungu wangu, sante Bwana wa mabwana, sante kwa neema hii. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Naomba Roho Mtakatifu niongoze majeshi yako sasa, e Bwana, yakapigane vita katika jina la Yesu, kinyume na kila kizuizi, kinyume na kila kizuizi cha neema katika jina la Yesu. Ninatubu e Bwana, ninaomba lile vazi la rehema univishe sasa. Ninatubu kwa ajili ya watoto wako hawa, kila mmoja natakasa masikio yao, fahamu na mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, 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 katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Naomba kila mmoja aseme, e Bwana Yesu, sante kwa neema zako, sante kwa rehema na upendo. Siku ya leo ninatubu, ninaomba unirehemu dhambi, uovu na makosa yangu. Natubu kwa ajili ya ukoo wangu, kila uovu wa kupatilizwa, e Bwana uturehemu. Kila laana kwenye ukoo zilizopatilizwa kupitia wahenga, Baba ninaomba uturehemu na uziondoe kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakase mimi na familia yangu yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema, neema yako katika jina la Yesu. Ninamkubali na namkiri Yesu kuwa ni Bwana, na ninaamini kuwa alikufa na kufufuka katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya wakati wa mahitaji. Ninaomba neema iniongoze popote pale nilipojihesabia haki. Ninatubu siku ya leo. Popote pale nilipojihesabia haki, ninatubu kwa jina la Yesu. Popote nilipoona ni kwa nguvu zangu, nikasahau ni kwa uwezesho wako, Baba, ninatubu, unirehemu, unirehemu. Popote pale nilipolalamika kuwa nimeomba sana, nimefunga sana, na wewe Mungu hujanijibu, ninatubu siku ya leo. Unirehemu kwa kujihesabia haki, unirehemu kwa kujilinganisha na wengine, unisamehe kabisa katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba neema yako, neema zako zishuke juu yangu. Ninaomba neema kazini, ninaomba neema kwenye ndoa, ninaomba neema kwenye biashara, ninaomba neema kwenye huduma, ninaomba neema kwa watoto wangu. Achilia neema, achilia neema kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza ukakaa kimya, naomba niombe. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa upendo huu. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Ninaomba sasa kizuizi chochote ambacho kinaweza kuwako, kinachowazuia wasipokee neema, uchungu, hasira, kutokusamehe kwa aina yoyote, ninaomba sasa damu ya mwana kondoo ipite kwenye mioyo, kutokusamehe, kiburi cha aina yoyote ambacho kimekuwa sababu ya kutopokea neema, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo kifutike. Kiburi cha kurithi kwenye ukoo, kutokusamehe, uchungu wa kurithi, Chungu wa kila aina, kiburi cha kila aina, kwa damu ya Yesu ninafuta, kwa damu ya Yesu ninafuta, kwa damu ya Yesu ninafuta. Ninafuta huo uchungu, ninafuta hicho kiburi, ninafuta huo uchungu, ninafuta hicho kiburi kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yoyote ya ndani yanayozuia neema, kwa jina la Yesu na yaondoa kuanzia sasa. Chuki za aina yoyote ondoka kwa jina la Yesu. Hasira ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, achia huo moyo uwe safi ili upokee neema kutoka kwa Mungu. Achia huo moyo, achia huo moyo, achia huo moyo, achia huo moyo kwa jina la Yesu. Achia huo moyo, achia huo moyo. Nguvu yoyote ya adui iliyoshikilia ikapanda roho ya kiburi, ikapanda roho ya uchungu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu ondoka, roho ya uchungu ondoka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, nguvu zozote za giza na amuru kuanzia sasa, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Natakasa nafsi yake yote, mwili na roho yake kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Awe safi, awe tayari kupokea neema. Baba, ninaomba achilia neema hiyo ambayo e Bwana ulipanga kuiachilia siku zote, ile neema inayoinua watu wakawa wakuu, ile neema inayowezesha watu wakafanya mambo makubwa, ile neema inayoambatanishwa na ulinzi wa kiungu, ile neema e Bwana, achilia neema, neema, lile vazi la neema, lile vazi la neema, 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 neema juu ya kila moja kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Neema, neema, ile neema ambayo e Bwana uiachilia kwa watu wako, ninaomba achilia neema, neema kwenye biashara, neema ya kuwa mfanyakazi mzuri, neema ya kuwa mhudumu mzuri, neema ya kuwa na ndoa ya amani, neema ya kukua kiroho kwa haraka, ile neema supernatural speed, ile neema, ile neema, ile neema ya kupenda neno lako, ile neema ya kuwa na kiu ya kukutaka wewe, ile neema ya kukupenda wewe Mungu. Achilia neema hizo, achilia neema hizo, achilia neema hizo, achilia neema hizo, achilia neema, neema ya kuchukia uovu, neema ya kuchukia dhambi, achilia juu ya watu wako, neema ya kukua kibiashara, neema ya kibali, neema ya kupanda viwango, neema za kila aina, achilia e Bwana, achilia e Bwana, kila mmoja apokee sawasawa na imani yake, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji na kufunguliwa, neema ya uponyaji na kufunguliwa, wenye magonjwa, wenye magonjwa, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji na kufunguliwa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neema, neema, neema ya kuhama viwango, neema ya kwenda juu, neema ya kwenda juu, neema juu ya neema, neema juu ya neema, neema juu ya neema. Mkono wa Kristo uwe juu yako. Neema ya Kristo, neema ya Kristo ifungue huo utosi. Neema ya Kristo ifungue hicho huo utosi, yaani neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, fungue ufahamu. Neema ya uponyaji, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya uponyaji, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Anayesumbuliwa na hilo bega, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia bega, achia bega kwa neema ya Roho wa Bwana, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Tunapitisha moto, tunapitisha moto, wawe huru sasa kwa jina la Yesu, na ile neema juu ya neema ikae juu yao kwa jina la Yesu. Neema ya macho ya rohoni, neema ya macho ya rohoni, neema ya masikio ya rohoni kwa jina la Yesu. Rakaparagada, wale ambao hawaoti, neema ya kuota, neema ya kuanza kuota, neema ya kusikia sauti ya Mungu, neema, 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 neema. Rika paragada baragadia, rika paragoske perigante rebosika heradika basika shalada baradoske liko paradibenta redebeleke deberiko sika paradia rika parando osika paradisha rebese teli paradiko parante redebe esekete libo korke dia bahante shalakadeberi goskeli bahanto robo shakatala bakoria. Katika jina la Yesu Kristo, naombea neema familia zao, neema waume zao na wake zao, neema, neema ya wokovu ambao hawajaokoka, tunaombea neema ya wokovu, neema ya wokovu kwenye familia iachiliwe, neema ya wokovu. Achilia Bwana neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu. Waache njia mbaya, warejee kwenye njia sahihi, wakupende wewe Mungu, waanze kwenda kanisani wasioenda kanisani, kwa neema ya wokovu, kwa neema ya wokovu. Awe mwanao, awe mmeo, awe mkeo, awe mama yako, mzazi wako. I pray, I pray, neema ya wokovu, neema ya wokovu iende naye, neema ya wokovu imbadili maisha yake, anyenyekee mbele za Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo I pray, amen.